Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ, matumaini yangu uko poa bwana. Leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho watu wengi sana walikuwa hawajajua kwa muda mrefu sana kwamba sababu ilikuwa ni nini, lakini hatimaye bwana sababu imewekwa wazi na kila kitu kimewekwa bayana. Na hii ni kutokana na moja kati ya watu ambao wamehusika katika hili bifu zito kufunguka chanzo cha haya yote ni nini, au kwa mtazamo wake yeye kwa upande wake. So kitu ambacho kimehappen bwana, tunafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana ni moja kati ya wasanii ambao katika move ambazo wanazifanya watu wengi sana wanampiga vita, na moja kati ya watu hao si mwingine bali ni msanii mwenzie ambaye anafahamika kwa jina la Nay wa Mitego. Huyu ni rapper anayefahamika kwa jina hilo la Nay wa Mitego. Sasa Nay wa Mitego bwana amekuwa akimpiga vita Harmonize kwa muda mrefu sana. Nikisema hivyo namaanisha kwamba kwa kila kitu ambacho Nay anafanya, kwa kila kitu ambacho Harmonize anafanya, Nay huwaga anakuaga sana sana ana positive, ana huwaga anakuja na negative comment kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano kuna kipindi ni kwamba baada ya kifo cha alikuwa rais wa nchi ya Tanzania Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli, ni kwamba Harmonize bwana alienda Kenya, na alivyoenda Kenya bwana kwa kumwenzi, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Harmonize alikuwa ni kipenzi cha Magufuli, alichora tattoo katika mguu wake wa kulia, katika kigimbi hapa cha Harmonize, mguu wake wa kulia alichora tattoo ambayo ilikuwa ni tattoo ya sura ya Rais John Pombe Magufuli, alafu chini akaweka caption ambayo ni moja kati ya caption ambazo ni caption maarufu sana za Rais John Pombe Magufuli. Ameandika chini kwamba I sacrifice my life for Tanzania, kitu kama hicho pale chini ya mguu wa katika ile tattoo ambayo alichora mguuni Harmonize. Lakini hiyo haikuwa sababu ya kwanza ya au haikuwa kitu cha kwanza kabisa Nay kukifanya kama kwa kumcrush, kwa sababu Nay yeye baada ya kuona Harmonize amefanya hivyo akaandika comment ambazo zilikuwa kama vile zina crush kitu ambacho amekifanya Harmonize. Lakini haikuanzia hapo, ilianzia mwanzoni kabisa ambapo baada ya Tanzania kupata breaking news, na ilikuwa ni habari za kushtua watu wengi, kifo cha Magufuli kilipotokea majira ya usiku, tukapewa taarifa. Sasa tulivyopata taarifa tu kwamba Magufuli amefariki, basi moja kwa moja ni kwamba kulikuwa kuna video ambayo ilikuwa imesambaa sana ya Harmonize Konde Boy akiwa amejirekodi katika Insta story yake akiwa analia, anamlilia Magufuli baada ya kufariki. Sasa hicho kitu ni kwamba Nay alikicrush to the maximum kwa akidai kwamba kilikuwa ni kama vile drama kwamba uwezi mtu kawa unalia huku unajirekodi, inaonyesha kabisa kwamba hauko serious. So hiyo ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vimesambaa sana. Sasa watu wengi sana wakawa wanajiuliza kwamba kwa nini Nay wa Mitego amekuwa anamcrush sana Magufuli na sorry, amekuwa anamcrush sana Harmonize kwa ile reaction yake ya kifo cha Magufuli. Watu walikuwa wanashangaa sana kuhusiana na hilo swala. Sasa Nay hatimaye ameamua kufunguka na kuweka kila kitu wazi na kusema kwamba chanzo cha hayo yote kilitokea katika moja kati ya ngoma ambazo Harmonize alishawahi kuzifanya. Ilikuwa ni moja kati ya ngoma ambazo zilitrend sana, kama unakumbuka ni ile Bedroom. Harmonize alikuwa na ngoma yake bwana, hit song fulani hivi inakwenda kwa jina la Welcome to my Bedroom, Baby Come to my Bedroom. I wanna do something you never, I wanna show you something you never seen before, baby come to my bedroom. Hiyo ni ngoma ya Harmonize, na ile ngoma bwana ilikuwa successful sana, yani ilipata mapokezi mengi mazuri. Yani watu waliipokea vizuri sana, ilikuwa ni bonge moja la benga. Na baada ya mafanikio ya ngoma ile ya Bedroom bwana, ni kwamba Harmonize akaamua kufanya remix. So ikawa ni Bedroom Remix. So ile Bedroom Remix bwana, Harmonize aliamua kushirikisha marapa mule ndani wengi sana. Sasa kitu ambacho Nay wa Mitego bwana alishangazwa baada ya Harmonize alikuwa mmoja wapo katika hao marapa, mmoja wapo alikuwa ni Nay wa Mitego, naye pia alipata invitation ya kufanya kazi na Harmonize Konde Boy katika hiyo Bedroom Remix. Sasa mule ndani bwana kulikuwa kuna marapa takriban wasiopungua 6, na yeye mwenyewe pia Harmonize alikuwa kwenye chorus na vitu vingine kama hivyo. Sasa kila msanii alikuwa anapewa taarifa kwamba tunahitaji uwepo katika Bedroom Remix, and then anatuma kazi zake. Yani anatuma voice, anatuma ile sauti, yani anarekodi kila kitu, anatuma, au kama vipi unaweza uka happen studio then wakarekodi pamoja. Sasa naye yeye ana studio yake, kwa hiyo akatuma kazi yake, akatuma ile sauti au sehemu yake Na Harmonize akaichukua kwa ajili ya kukabidhi pale producer wake, wakaimix na kazi za watu wengine. Sasa kitu ambacho Nay amelalamika ni kwamba alikuwa hajapewa taarifa kwamba katika hiyo ngoma ya Bedroom Remix kutakuwepo na wasanii wangapi na kutakuwa na nani na nani na nani, lakini yeye alipewa taarifa za mwanzo kwamba atakuwepo Darasa na Young Lunya na wasanii wengine, yaani walikuwa watu wachache tu. Sasa kitu ambacho alichokuja kushangaa baadaye Nay ni kwamba kwanza kabisa alipigiwa simu baada ya ile kazi kurekodiwa yote audio, and then kwenye swala la video sasa Nay alipigiwa simu akaambiwa kwamba jioni tunashoot video. Sasa hicho kitu yeye kwanza kabisa alikiona offensive sana kwake kwamba inakuwaje Harmonize anampigia simu ghafla tu kwamba waende wakashoot, kwa sababu na yeye pia ni msanii, ana program zake. Sasa hakumuuliza hata kama ana program gani ya kufanya ili waende afu ili aone kama kutakuwa na nafasi wapange vizuri kwa ajili ya kwenda kushoot hiyo video. So alipigiwa tu simu kwamba njoo jioni tunashoot. Saa ile pale kwake yeye akaonekana kama vile Harmonize amemuona yeye hana kazi nyingine ya kufanya au hakutaka kujua ana ratiba gani kwa siku hiyo. Hicho ni cha kwanza. Lakini hata hivyo Nay akadai kwamba hataweza kuwepo katika video kwa sababu ana mambo mengine ya kufanya, ratiba zake hazijakaa sawa. Sasa hicho kitu yeye Harmonize akaendelea na programu zake za kwenda kushoot ile video, lakini huku pia upande wa pili sasa kwa Nay wa Mitego alikuwa aliomba atumiwe ile audio. Sasa baadaye anakuja kutumiwa ile audio, ni kwamba ile audio bwana ilikuwa ndo Nay anakuja kugundua kwamba ile audio bwana kuna wasanii wengi sana mule ndani, wasanii wengine ni wachanga wanafanya vizuri katika game lakini ni wachanga, lakini walikuwa ni wengi sana. Kwa hiyo kile kitu pia Nay hakukipenda, alikuwa anataka awe concerned kwamba apewe taarifa kwamba je, utakuwepo tayari kufanya kazi na humu ndani katika hii kazi bwana tumeongeza wasanii fulani fulani fulani. Sasa ile kuto kuambiwa Nay ile hakuipenda kwa sababu ilitakiwa, anadai kwamba ilitakiwa aambiwe kwamba kutakuwepo na wasanii gani katika ile remix ya Bedroom ya Harmonize, na yeye pia ajue kwamba atakaa vipi. So hicho ndio kitu ambacho kilicho happen pale, ambapo kilikuwa kama vile Nay hakupendezwa na hicho kitu. So tokea kipindi hicho basi ni kwamba Nay akawa hajapenda. Kwa hiyo hapo ndipo ikawa kama vile mwanzo wa wawili hawa kuto ku get along, yani kutokuwa katika same point, yani katika same direction, yani kwamba wote wakawa na ile support kati ya hawa watu wawili ikawa haipo, na ndio maana tukaanza tukaona kwamba kuna hilo vuguvugu la macaption huko Instagram, Nay akiwa anamkandia Harmonize kwa namna moja au nyingine. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. So Nay amesema kwamba sababu ya yeye kugombana na Harmonize ni nini, na watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao. Maana hiyo ni kwamba Nay alipigiwa simu katika kipindi no, Nay alifanya interview na kipindi cha Clouds pale XXL na akafunguka hayo. Sasa watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Hussein amesema kwamba yani Nchumali kila mtu ana beef naye. Kuna mtu anaitwa Mu Platinum amesema kwamba bwana da, kwa hiyo Harmonize naye pia vile vile amekuwa mkubwa kuliko Nay dunia hii, ameshangaa sana. Huyu hapa Mick Zegu amesema kwamba bwana Makonda na sifa nyingi. Mtu mwingine hapa anaitwa Msegiu Mzava amesema kwamba bwana bila Harmonize hakuna kutrend, si ndio? Amesema hivyo. Mtu mwingine hapa anaitwa Treka Musa amesema kwamba kwanza wewe sijawahi ona ukimsifia Harmonize, yani huyo Nay hajawahi kuonekana kabisa akiwa anamsupport Harmonize once on ever. Huyo hapa anaitwa Aisha Suleiman amesema kwamba shida ni kwamba Nay huyo ana shobo. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Hizo ni comment za baadhi ya watu, na pia ukiwa kama mdau na comment gani kuhusiana na sababu ambayo Nay amefunguka ya beef kati yake yeye na Harmonize au kutokuelewana kati yao, weka maoni yako katika comment section, ndio tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.